Mechi imemalizika namna hiyo, lakini kutoka kwa mechi ya leo tumekuja kutafuta pointi tatu, lakini tumekosa, na ile timu tulikuwa tunacheza nayo wamejipanga vizuri. Tumepata sare, lakini sare hatuna cha kufanya, tumeondoka na sare. Sio taona lini, kwa maana wakati mmeshaingia Mbeya City umeona mabadiliko. Kupoteza nilikuta hapa Mbeya City walikuwa hawapati point hapa nyumbani, pointi zote walikuwa wanazitoa ugenini. Tena wakati naangalia msimamo ya ligi ya Tanzania hii, kina hapo kuna tofauti na pointi chache, very small margin, 20, 24, 25, you win two games, unapata win mbili, unashuka watu wanaenda. So hapo siwezi sema ati tunaenda kuanguka, ndugu yangu, tu tapambana mpaka mwisho. Washabiki ndio wachezaji namba 12. Nguvu yetu yote iko kwenye washabiki, hatuwezi kuwaangusha. Tutapambana mpaka mwisho, waje wasimame na sisi, kila kitu kinawezekana. Kila kitu tumekosa nafasi, tumekosa nafasi. Cha pili, timu tumekuwa tunacheza nayo wamekuwa na akili nzuri. Kwa ajili ya nini naongea hivyo? Tulifanya game analysis, game scouting na namjua kocha mwenzi wangu, system yake kila siku ni 352. Tulikuwa tumejipanga 352 na kutoka kwa 352 tulikuwa tunataka kupata second ball, lakini nao kuna katikati kwenye midfield walibadilisha, waliongeza mtu mmoja kwenye midfield, alichanganya timu yetu, lakini singekuwa hivyo